Yetu ambaye hali yake si mzuri na nguvu zake tunazifaidi hapa sasa hivi. Baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa heshima na taadhima namkaribisha tena katibu mkuu wa jumuiya Muzdalifa ili akukaribishe wewe tupate nasaha zako. Katibu Sheikh Faruk Ahmad Khamis.
Takbir! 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 Your Excellency, Ambassador of Turkish to Tanzania, Excellency Mehmet, Representative of Ebi Saneri Organization of Turkey, Representative of Maarif Zanzibar, ndugu katibu mtendaji wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar pamoja na watendaji wako, ndugu mwenyekiti wa Muzdalifa pamoja na katibu mkuu pamoja na watendaji wote wa taasisi ya Muzdalifa hapa Zanzibar, mwalimu mkuu wa madrasa yetu hii ijulikanayo kwa jina la Ibrahim Bulbul Quran Memorial Center, mashehe mbalimbali mliohudhuria, walimu wa madrasa, wazazi na walezi, ndugu wanafunzi, wanahabari, waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha jioni ya leo kukutana hapa tukiwa wazima wa afya kwa dhamira ya kuzindua rasmi madrasa yetu hii katika eneo hili la Kivunge, ambapo kwa siku ya leo tumekuja kutimiza wajibu huo. Vile vile nitumie nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Muzdalifa hapa Zanzibar kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa madrasa hii kwa siku ya leo. Hii inaonyesha wazi imani yao kwetu wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa kufanya maamuzi mahsusi ya kuleta kituo hiki katika eneo hili. Niombe wao pamoja na wale waliotoa ufadhili wa msaada huu, kwa pamoja tuwaombee dua na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Ndugu zangu, kwa hakika msaada huu ni mkubwa, na ni mkubwa kwa sababu tuna madarasa zaidi ya matano katika eneo moja, ambapo kwa uzoefu tulionao ujenzi wa namna hii ni ujenzi ambao mara nyingi tunajenga kwa ajili ya madarasa ya skuli, lakini sio kwa madrasa. Utamaduni wetu ni kwamba madrasa kama kwamba tumeziweka nyuma kidogo na tunazijengea vibanda vidogo vidogo, tena vile vilivyokaa vibaya, kiasi ambacho tunawajengea mazingira mabaya hata watoto wenyewe kuweza kuwa na hamu ya kwenda madrasa. Lakini tunaamini kwa ujenzi huu ambao tumeambiwa hapa, aliyejitolea sadaka yake kwa ujenzi huu ni mzee wa miaka 80, na kwa bahati mbaya sana hivi sasa ana maradhi. Kwa kweli amejitoa kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ampe shifa, na insha Allah Mwenyezi Mungu ampe afya aweze kusaidia mahali pengine. Ndugu zangu, mambo ya kheri ya namna hii Ndiyo mambo ya kuigwa na ndiyo mambo ambayo tunapaswa kuyafanya, kwani malipo yake yanakuwepo duniani na kesho akhera. Hivyo ni waombe Waislamu wote wenye uwezo Zanzibar na nje ya Zanzibar waige mfano mzuri wa ndugu zetu wa taasisi hii ya Deniz Fener ya kujenga vituo mbalimbali vya mambo ya dini ya Kiislamu, misikiti, visima vya maji na mambo mengine yote ya kheri. Kwani kufanya kwao hivyo, nao watakuwa wanatimiza wajibu wa kuiendeleza dini yetu ya Kiislamu. Tulio wengi tunaishia kuendeleza dini kwa kusali sisi wenyewe, na hata wakati ambapo tuna uwezo wa ziada ya kutoa basi hatutoi. Niwakumbushe ndugu zangu wote wenye uwezo kwamba sadaka hizi zenyewe kwa mujibu wa dini ya Kiislamu ni kinga ya mambo mbalimbali mabaya kwa binadamu. Hivyo tunapozitoa basi tunajikinga na mambo mabaya mengi yasitukute. Lakini vile vile wale wanaozitumia sadaka hizi na wao wanatoa dua zao kwa wale waliochangia, na Mwenyezi Mungu anazisikiliza dua hizo, na hatimaye unapata baraka zaidi ya ile ulionayo. Ndugu zangu, wenzetu hawa Waturuki na wao bahati nzuri nchi yao ina asilimia kubwa ya wananchi wake kuwa ni Waislamu, na kwa sababu hiyo wamekuwa wakifungamana na kutoa misaada mingi kwetu sisi wananchi wa Zanzibar na maeneo mengine ambapo nchi zetu zina wananchi walio wengi ambao ni Waislamu. Moja ya jambo walilotuomba, na mimi niwaombe sana nanyi, tuimarishe udugu na mahusiano mema tuliyonayo baina ya nchi ya Uturuki na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar, kwani mahusiano mema yataleta umoja katika jiji, yataleta umoja katika dunia, lakini vile vile yataepusha migongano na vita baina yetu. Na kila mahali ambapo kuna amani, basi kuna neema. Mwenyezi Mungu naye atatufungulia neema mbalimbali insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, wenzetu wamejitoa kwa kujenga majengo, lakini watumiaji wa majengo haya ni sisi, waendelezaji wa majengo haya ni sisi. Ombi langu kwa wazazi na walezi pamoja na walimu watakaoshughulikia majengo haya, tuyatunze na tuyaendeleze kwa matumizi ya sasa na vizazi vijavyo, kwani kufanya hivyo ni kuendelea kuimarisha dini ya Mwenyezi Mungu kwa kuweka mahali pazuri pa kusomea dini hiyo kwa siku nyingi zijazo. Sisi wananchi wa Zanzibar mara nyingi tunakuwa kidogo na upungufu kwenye masuala ya kutunza na kuendeleza. Niombe sana wenzetu wakija miaka miwili mitatu ijayo waendelee kuja kukuta hii hali kwa vizuri. Na kwa upande wa watoto wetu niwaombe sana, mkiwa mnatumia haya madarasa, kwa bahati madirisha yake yamejengwa kwa vioo. Sasa madirisha ya vioo ni tofauti na yale ambao ukisukuma kidogo tu unavunja kioo. Niwaombe muwe watulivu madarasani na mtunze hayo madirisha, msiyavunje, yaendelee kudumu kwa siku nyingi zaidi. Ndugu zangu, madrasa ni mahali ambapo tunalea na kukuza watoto wetu katika misingi ya dini ya Kiislamu. Na sisi kama serikali, watu wanaotunzwa na kulelewa na kukuzwa kwenye misingi ya dini, tunaamini ni watu ambao watakuja kuwa wema na kutusaidia kupunguza gharama za ulinzi katika taifa letu. Wale wote ambao hawakui kwenye misingi hii, mara nyingi ndiko kuna kutoka makundi makubwa ya watu waovu wasioendana na mila, silka na desturi zetu. Hivi sasa nchi yetu inaendelea na biashara na hasa ya utalii, na katika biashara ya utalii tunazo changamoto nyingi, zikiwemo baadhi ya wageni kutokufuata mila, silka na desturi zetu. Hivyo niombe sana wananchi wenzetu wote pamoja na walimu watakaofundisha hapa wahakikishe kuwa wanawaandaa watoto wetu kuja.
Kukabiliana na mazingira mapya ya maisha yao ambayo ndani yake kuna biashara ya utalii. Na sisi serikali tutaendelea kwa upande wetu kusimamia na kuweka sera na miongozo ambayo inaendana na mila na silka pamoja na desturi zetu. Na kwa kufanya hivyo, nchi yetu ya Zanzibar itaendelea kubaki kuwa ni nchi ambayo ina wananchi wenye kushika dini na wanaofuata mila, silka na desturi zao. Tusije tukakengeuka kwenye jambo hili. Tukikengeuka kwenye jambo hili, maana yake ni kwamba tutakuwa nasi tumepoteza mwelekeo wetu kama taifa. Utu wetu utakuwa haupo, mila zetu na desturi zitakuwa hazipo. Hili niliombe sana. Bahati nzuri na walimu wazuri, na nimeonyeshwa wengine hapa nyuma yangu, na ni wenyeji wa hapa hapa, na mimi mwenyewe nimealikwa siku moja moja nije kwenye darasa hapa kuja kujifunza. Nimekubali mwaliko huo, na kwa kadri ya muda utakapopatikana nami nitakuja kuungana nanyi insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, watoto wetu wamekaa juani kwa muda kwa sababu ya shughuli hii, na mimi nimepewa nafasi ya kusema machache yakiwa kama ni nasaha, na nasaha zangu kimsingi kwa mustakabali wa ufunguzi wa kituo hiki nimeshazitoa, lakini vile vile naomba nikumbushe mambo mawili madogo. Jambo la kwanza, dunia katika mwezi huu wa Oktoba imo katika hatua za kuendelea kutoa elimu kuhusiana na matunzo ya afya ya mwanadamu na hasa kwenye kansa ya matiti. Wataalamu wetu wanahangaika duniani na Zanzibar ikiwa sehemu ya dunia. Wataalamu wanahangaika kuona kwamba wananchi walio wengi wana ufahamu wa kutosha kuhusiana na dalili au viashiria vinavyosababisha kensa ya matiti. Hivyo niwakumbushe wananchi wenzangu, mnapokwenda hospitali kwa matatizo mengine, basi vile vile ombeni mpate elimu walau kidogo inayohusu namna ya kubaini matatizo ya kensa ya matiti. Kwa nini nalisema hili? Nasema hili kwa sababu siku ya leo mkoa wetu ulikuwa na ratiba hiyo ya kuweza kupima wananchi kwa ajili ya kujibaini kama wana matatizo ya kensa ya matiti. Na umuhimu wa kufanya vipimo mapema ni nini? Umuhimu wake ni kwamba unapopima mapema, basi una nafasi kubwa ya kuweza kutibu kensa ya matiti bila ya kuleta athari kubwa. Hivyo niwaombe hasa kina mama pamoja na kina baba, tujitahidi tuwezavyo tuendelee kutazama afya zetu. Tusipozitazama vizuri afya zetu, hata kuja kwenye madrasa tutashindwa, hata kuhimiza watoto wetu waje kwenye madrasa watashindwa. Niombe sana wito huu tuuchukue tuliopo na wale waliokuwa hawapo tuwakumbushe kwamba tunatakiwa kujitazama kwenye kansa ya matiti. Vile vile, ndugu zangu, nchi yetu mwaka huu wa 2021 imeanza maandalizi ya kuingia kwenye sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Na katika sensa hiyo ya watu na makazi ya mwaka 2022, hatua za maandalizi yake pamoja na kukata maeneo, kuweka maeneo ya mfano imeshafanyika. Kwa mkoa wetu wa Kaskazini Unguja tulikuwa tuna maeneo mawili ya mfano. Eneo moja lilikuwa lipo Kengwa katika shehia ya Kilindi na eneo la pili liko Bumbwini katika shehia ya Misufini. Maeneo yote hayo yamefanyiwa majaribio ya sensa, lakini mwakani mwezi wa 8 tukijaliwa uhai na uzima, zoezi hili litakwenda kwa mkoa mzima na nchi nzima. Niwaombe na kuwasihi sana wananchi wenzangu, wakati utakapofika wa sensa ya watu na makazi mwakani, tushiriki kwa wingi katika zoezi hilo. Kwa nini tunahimiza watu tushiriki kwa wingi kwenye sensa? Kwa sababu tutaweza kujulikana idadi yetu kwa usahihi wake, tutaweza kubaini huduma tunazozikosa kwenye maeneo yetu, ili baadaye serikali ikipanga mipango yake ya maendeleo na sisi tuweze kupata fursa hiyo.
Na fursa hiyo ndiyo itakayoweza kuleta maendeleo makubwa kwa mtu mmoja mmoja, vijiji, shehia, wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla. Tutakapoacha kushiriki kwenye sensa, maana yake hesabu yetu haitokuwa na uhakika. Ni sawa na nyumbani kwako. Nyumbani kwenu kama mko watu 10, lakini kunaulizwa kinataka kupikwa chakula, mkisema mko watano, kitapikwa cha watu watano, matokeo yake watu watano wanapata chakula. Hivyo ni wasihi sana tushiriki kwenye zoezi hilo kwa maslahi mapana yetu binafsi na taifa letu kwa ujumla. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena niwashukuru sana wenzetu hawa waliojitoa na kujitolea kwa ajili ya ujenzi wa madrasa hii. Sisi kwetu ni kivutio kikubwa na kichocheo kikubwa cha dini ya Kiislamu katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Tumeambiwa hapa kwamba kituo cha namna hii ndiyo kituo cha pekee kwa mkoa wetu. Sasa upekee wake uje uonekane sasa kwenye ubora wa elimu inayotolewa. Tumeshaona upekee katika ubora wa majengo, tunahitaji upekee katika ubora wa elimu, na elimu yenyewe iwe ni elimu yenye tija. Elimu yenye tija ni ile ambayo inasomeshwa vizuri na inarudi kwa jamii kusaidia wananchi kwa ujumla. Nikumbushe la mwisho kwamba nchi yetu ina janga kubwa sana ambalo limekuwa likithakili taifa na viongozi wake, na janga lenyewe ni suala la udhalilishaji hasa kwa wanawake na watoto. Naomba nikumbushe sana kwa viongozi sote tulioko hapa, wazazi na walezi, kwamba suala la udhalilishaji wa wanawake na watoto ni moja ya jambo ambalo taifa letu linapambana nalo. Niwaombe sana wale wenye dhamana hasa ya kusomesha hapa, watusaidie kuwa ni walinzi wa watoto watakaokuja hapa, watusaidie kuwa ni waelekezi wa watoto watakaokuja hapa, ili kituo hiki kije kiwe ni miongoni mwa vituo vyenye sifa za hali ya juu katika kulinda maadili ya watoto na kuepuka suala la udhalilishaji wa wanawake na watoto. Ni matumaini yangu kuwa hayo yote ambayo nimeyazungumza mmeyaelewa na tumeyafahamu vizuri, na tukitoka hapa tutakwenda kuyafanyia kazi. Niwashukuru wenzetu wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa kuwa nasi hapa siku ya leo na kuweza kushiriki mwanzo na mwisho, na vituo vya namna hii ninaamini kuwa bado tunavihitaji zaidi, tunavihitaji zaidi ili kujenga mustakabali mwema zaidi kwa wananchi wenzetu, tunavihitaji zaidi ili kuimarisha na kuhuisha dini yetu. Niwaombe wenzetu wasichoke, huu uwe mwanzo, lakini walete fursa nyingine zaidi za kujenga vituo, madrasa, misikiti, visima vya maji na huduma nyingine mbalimbali za kijamii katika mkoa wetu wa Kaskazini Unguja. Nikushukuru sana Balozi wa Uturuki nchini Tanzania kwa kuwa nasi siku ya leo, na hii inaonyesha umuhimu baina ya mahusiano yetu. Nipelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wenu wa Uturuki, mwambie kwamba wananchi wa Zanzibar wa mkoa wa Kaskazini Unguja wamefarajika sana juu ya mahusiano mema yaliyopo. Mwarifu kwamba wananchi wa Zanzibar mkoa wa Kaskazini Unguja wana mahusiano mema na wananchi wake walioko huko, na sisi tutaendelea kudumisha mahusiano hayo. Baada ya hayo, niwashukuru sana Muzdalifa kwa kutualika, na sasa kwa heshima na taadhima niseme kwamba zile changamoto tatu zilizozungumzwa hapa na mwalimu yule ambaye ni mwalimu wa hapa, mmoja akasema kivuko kibadilishwe, ukuta uwekwe kwa maana uzio, na jambo moja la tatu nimesahau kidogo, na usafiri wa kuja hapa. Kwa kuwa tushafika hatua hii, hii ni hatua ya kwanza. Sasa tutashajiisha wengine. Hili la kivuko tunaweza tukalimaliza kwa haraka, la usafiri na uzio tutashajiisha wengine ili tuweze kuja kuzungushia kituo hiki. Baada ya hayo, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nitamke rasmi kuwa nimezindua rasmi kituo cha kuhifadhi Qurani kiliyopo mkoa wa Kaskazini Unguja kijulikanacho kwa jina la Ibrahim Ugur Quran Memorial Center hapa Kivunge.
Sana.